Wito wangu mimi to review his fees ambazo tunazowachaji wananchi wetu ili waweze kuwa na nafasi nzuri ya kupata haki. Tunawapa chaji kubwa sana ni wananchi wa Handeni. Mwananchi anafika akikuonyesha risiti ya gharama alizomlipa wakili na thamani ya kipande cha ardhi anachogombania na kesi imeenda muda gani. Wakati mwingine niambia sasa, kaka Pedro, ungekaacha tu hela ukaongeza ukanunua eneo jingine kabisa. Muwe mnawafikiria wale wazee wanaotoka Komkonga, wanaotoka huko sijui kwa Matuku, wanaotoka Handeni na watu maskini.
Ni Katibu Tawala wilaya Handeni Mashaka Mgeta akizungumza wakati wa kufunga wiki ya sheria nchini wilayani humo, ambapo ameshauri idara ya mahakama kuangalia gharama ambazo wanatozwa wananchi katika mchakato mzima masuala ya kesi. Kwa upande wake, hakimu mkazi mfawidhi mahakama ya wilaya Handeni Munga Sabuni amesema wameanza kufanyia kazi changamoto hizo za gharama za kuendesha kesi, lakini pia wamejipanga kusimamia utawala bora katika shughuli za mahakama.
Mahakama ina wajibu pia wa kusikiliza mashauri yanayoletwa mahakamani na kutoa haki kwa wakati, kupunguza na hatimaye kuondoa vikwazo vinavyozuia upatikanaji wa haki, vikwazo kama gharama kubwa za kisheria, gharama kubwa za kufungua kesi na ucheleweshaji wa mashauri usio na tija. Kufanya kazi hasa katika kusikiliza na kuamua mashauri kwa ufanisi na kuzingatia sheria za nchi. Pia kutumia busara katika kufanya maamuzi katika baadhi ya mashauri.
Mkuu wa TAKUKURU wilaya Handeni Josia Gunda amesema hawatasita kuwachukulia hatua watumishi ambao wanakiuka taratibu za kazi ikiwemo kuomba rushwa, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria za utumishi wa umma.
TAKUKURU kama msimamizi wa utawala bora hata sita kuchukua hatua pale ambapo wananchi hawapati haki au hawapati huduma bora kwa wakati. Kama wewe unafikiri unalipwa kidogo, tutakushukuru sana, tupishe wanaokwenda kwa kile kipato waendelee. Kwa hiyo ni lazima tukafanye kazi kwa weledi. Hatuhitaji kusikiliza malalamiko. Wananchi wapatiwe huduma.
Kwa niaba ya wananchi, mwenyekiti halmashauri ya wilaya Handeni Musa Mwanyumbu ameishauri mahakama kuwasaidia wananchi ambao wanashindwa kujieleza mahakamani ili waweze kupata haki zao.
Mahakimu, unajua watu wengine wanafungwa na kutokuelewa. Lazima mnapotoa maamuzi pia muangalie watu wengine. Ukishamsimamisha mahakamani umeshamchanganya. Simamisha tu pale mahakamani, hata haki ni ya kwake, lazima yapote. Lazima mtumie busara kwamba huyu naye mazingira, siku na yale mambo yenu mnayosema sijui ushahidi wa mazingira. Mimi wito wangu, fuateni, fanyeni kazi yenu kwa uadilifu na Mungu atawabariki.
Idara ya mahakama ilikuwa kwenye wiki ya sheria nchini ambapo imehitimishwa na Rais Samia Suluhu Hassan mkoani Dodoma. Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani.